Mama we, kimeumana.
Mnalala mna raha gani?
Vuta kiti ukae. Huyu anaitwa Salma, yuko katika Instagram na hiyo ndio username yake. Na huyu ni mke halali kabisa wa Baba Levo, fundi majumba. Sasa kilichotokea usiku wa jana bwana, ilikuwa ni vita kali sana baina ya huyu mwanadada anayeitwa Salma pamoja na huyu dada mwingine ambaye anashiriki ile comedy ya Cheka Tu ambaye anaitwa Asma. Huyo hapo ni comedian na ni mwigizaji vile vile, ambapo inasemekana kwamba huyu dada bwana ndio mchepuko wa Baba Levo. Na tukumbuke kwamba hizi story hatujaanza kuzisikia leo wala jana, tumezisikia muda kidogo kwamba Baba Levo bwana ana mchepuko somewhere, na watu wakawa wamefungua code na kusema kwamba mchepuko mwenyewe ni Asma wa Cheka Tu. Patamu hapo wewe, hebu usiondoke, alafu tumia popcorn zako vizuri pole pole, kwa sababu hii ya leo mama Asma mwenyewe ndio huyu hapa, mtoto fulani hivi amazing, chuchu saa sita, mdogo dogo, hatari sana. Hivi ana mtoto kweli huyu? Bado hajapata mtoto eh? I don't know. Lakini huyu ndio Asma wa Cheka Tu bwana, waga akipanda pale stejini na kuzungumza zile stand up comedy, basi watu waga wanavunja mbavu kweli kweli.
Nataka niwape kodi hiyo. Ukienda geto kwa mwana, ukaingia akachukua viatu akaingiza ndani, au umeisha. Zamani hata mapenzi mwana mkikutana mnafanya kilichowafanya mkutane. Mwaka mtamani kukuonana. Sasa hivi unambusu mwanaume anaziba macho, unamwogopa nani? Mwanaume unamba mashingo kazimia jamani.
Yes, so huyu hapo ni mtoto mdogo kabisa, yani mbichi mbichi inamaanisha ndiye ambaye inasemekana kwamba ni mchepuko wa Baba Levo ambao umepewa kichambo kizito sana kutoka kwa mke wa Baba Levo. Of course ameandika vitu vingi sana kule mwanadada Salma Mdori, na watu bwana wamefurahi kwa sababu kama unavyojua wabongo wanapendaga sana eka eka huku kwenye mitandao ya kijamii. Yani pakipoa Instagram mtu anaona anaboeka, yani hana cha kufanya. Sasa turudi kwa mwanadada Salma ili tuweze kuona ni nini hasa alichokuwa anakilalamikia kule katika ukurasa wake wa Instagram. Picha linaanza, mwanadada aliandika ujumbe ambao unasomeka kwamba ulikuwa unataka madaraka kwa muda sana na umesharoga vya kutosha. Bwana, umenifanyia ushenzi wakati wa mimba, lakini Mungu alikuwa upande wangu. Mpaka sasa umetoka kwenu kutengeneza kuharibu familia za watu. Nao wallahi sikuachi. Huyo ni mke wa Baba Levo ambaye ametoka kujifungua siku za hivi karibuni, ndio ambaye ameandika hivyo. Lakini hakuishia hapo, kaendelea kwa kusema kwamba kila kitu kinavumilika, lakini dharau kutoka kutokuwa na heshima hakuvumiliki. Lakini hakuishia hapo, akaendelea kwa kusema kwamba ulikuwa unataka madaraka. Okay, hiyo nimeshakusomea hapa. Anasema sijawahi na sikuwahi na sintowahi kufanya nini Salma. Hapa anasema kwamba nadhani ulikuwa unataka kutrend wewe kupitia mimi, sasa nimekukalia kimya sana mdada mwenye nuksi, huna bahati ya kupata mwanaume, ushangaika vya kutosha, sasa unaingilia na familia zetu. Akaendelea pia kwa kusema kwamba kwa upande wangu mimi nilikuheshimu vya kutosha na nimeshaona baadhi ya wanaume wengi sana wanachiti, lakini huwaheshimu wanawake zao. Kitu pekee ambacho kinawafanya wanawake hao kuvumilia ni heshima. Kwa hiyo inamaanisha hapa amemuingiza mpaka mumewe kwamba Baba Levo hamuheshimu na ndio maana amemind, yani amepanic kinoma noma. Sasa baada ya kuandika hii kitu, watu wakaanza kumwataki huyu dada, I mean huyu mke wa Baba Levo. Kuna huyu aliandika kwamba wewe mwenyewe mbona uliendaga kufanya haya mambo mengine bwana, uliendaga kwenye wanaume wengine, baadaye ukaamua kurudi kwa Baba Levo wetu, hatusemi, acha wenzio wale. Na Salma akamjibu kwamba mtaje huyo niliyeenda kwake, alafu akamuita umbwa wewe, sio kila mwanamke yuko kama unavyofikiria, tulirudi kwa ajili ya watoto na sio kwa ajili ya ugumu wa maisha. Nikukumbushe tu ni kwamba mwanadada bwana, kuna kipindi aliondoka nyumbani kwa Baba Levo, nadhani vituko vya Baba Levo vilimfika kooni, so akaamua kuondoka na kuendelea na maisha yake, lakini baadaye akaomba msamaha tena kwenye Instagram na kurudi kwa Baba Levo. Kuna huyu anasema we naye ulimkimbia mwanaume na kumponda juu, maisha yakakupiga ukarudi kwa fedhea, tulia. Sasa Salma akajibu na kusema kwamba niliondoka nikaomba msamaha nikarudi, lakini sikurudi kwa ugumu wa maisha na kamwe Sio kwa sababu niliomba msamaha ndio niendelee kuvumilia dharau, never. Kuna huyu akasema mbona hata wewe unafanya, mbona hata wewe kuna mtu uko naye na mahusiano hapo hapo kwenye apartment yenu hapo bwana, na anakufanya kama mke wake, jamaa yako hajui wala nini, acha wenzio naye atusuliwe kama wewe unavyotusuliwa. Salma akamjibu, koma wewe, mtaje huyo jamaa, unadhani kila mwanamke anafanyiwa hivyo mambo hayo kama ambavyo mnadhani? So watu wametema cheche kweli. Cha ajabu Baba Levo bwana, yeye kaja kucomment akaandika mapambano, alafu akacheka sana, akaiacha hiyo comment yake hapo kwenye page ya mke wake, kitu ambacho watu wakaona kwamba huyu jamaa vipi huyu, mbona kama ana enjoy hivi kugombaniwa. Kuna mtu akamwambia kwamba unafurahi mwenyewe kugombaniwa. Sasa ngoja nikupe chanzo cha Salma kuweza kumiminika na kutiririka na kuzungumza haya yote. Japokuwa anasema kwamba amemjua wewe mchepuko wa Baba Levo zamani, lakini hakuwahi kutaka kujishughulisha naye, lakini kwa hili ambalo Baba Levo amelifanya this time, ameona hakuna haja ya kukaa kimya. Hivi mnajua kuna watu wana date for help and not for love. Mnajua hilo swala? Anyway, kuna mtu alimtumia DM akamwambia kwamba dear, please please usije kuachana na mume wako kisa mchepuko, na kuomba vumilia, matatizo yana muda. Kuna watu utawapa nafasi isiyostahili, hasa wale maadui zako. Na alireply baada ya Salma kuandika kwamba kila kitu kinavumilika, lakini dharau na kutokuwa na heshima hakuvumiliki. Lakini pia akawa ameandika kwamba kwa upande wangu nilikuheshimu bla bla bla. Huyu mtu hapa akawa ame comment na kusema we too sad, wachawi watu wabaya. Sasa Salma akawa ame screenshot hizo inbox na kuja kuziposti kwenye Insta story yake, and then akaandika caption ambayo inasomeka: kiufupi, sigombani na Baba Ruby kwa sababu ya mchepuko, lakini nagombana naye kwa ajili ya dharau aliyonionyesha. Hebu vaa kiatu changu. Wewe una mume, halafu mume amekuahidi zawadi, halafu zawadi aliyokutajia amekuletea pungufu tofauti na alivyokuahidi, halafu unaziona hizo zawadi kwa mchepuko wako anaziposti akimshukuru mume wako kwa hizo zawadi. Je, utajisikiaje? Na ukimwambia eti anakujia juu, we utafanyaje? Mimi binafsi kwa maoni yangu naona kama Salma anateseka sana na hii ndoa. So Baba Levo alipoleta zawadi alimkabidhi mke wake na walijirekodi mpaka video, mwanamke akiwa anafungua zile zawadi, huku Baba Levo akiwa anapewa shukurani nyingi sana na maneno mazuri kutokana na zawadi nzuri alizomletea mkewe. Lakini mpaka hapa tunapozungumza ni kwamba mwanadada amefuta ile video ambayo alikuwa anamshukuru mumewe kwa kumnunulia zawadi. Ukiingia kwenye Instagram yake huwezi tena kuiona hiyo video, yani amekasirika maana yake, na hataki kusikia utopolo wowote. Sasa huyu mwanadada mwingine ambaye ndio inasemekana ni mchepuko wa Baba Levo, yeye yuko zake biza kabisa anafungua zawadi. Kuna hii posti ambayo Asma anaonekana akiwa anafungua zawadi, na zawadi zenyewe ndo hizo hapo. Sasa katika hizi zawadi inawezekana kuna baadhi ya zawadi ambazo Baba Levo alimwambia Salma, amini mkewe, kwamba nitakuletea kitu fulani, pengine perfume ama kitu hiki na hiki, pengine hata aliziona maybe kwenye video calls, mnaelewa eh? Lakini sasa cha ajabu anashangaa, anaona mke mwenzie huko anaposti, alafu kwenye caption sasa hapa ndo palipokuja kummaliza zaidi baada ya kuandika kwamba all the way from China, thank you bossy, bado tarehe 26. Na kukumbusha tu ni kwamba katika kipindi ambacho Asma anaposti hizi zawadi ni katika kipindi ambacho Baba Levo ndio alikuwa ametoka China. Kwa hiyo Salma yeye ameunganisha dots tu na kusema na kujipatia majibu kichwani mwake kwamba aha, kwa hiyo zile perfume zilizoahidiwa ndo zile kule zimeenda kwa Bi Asma. Kwa hiyo hapo sasa ndo moto ulipowaka. Na baada ya mambo yote hayo kutokea, huyu mwanadada amechambwa vya kutosha, lakini cha ajabu hajajibu kitu cha aina yoyote, sio Insta story, sio wapi, na ndo kwanza anawaambia watu karibu Cheka Tu. Sasa kuna huyu dada mwingine ambaye waga wanaigiza pamoja pale katika stage ya Cheka Tu, waga wanakuwaga pamoja, anaitwa Tina. Tina kuna ujumbe ambao ameuandika bwana kupitia Instagram yake, na alichokiandika Tina kimezidi kugongelea msumari katika haya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea. Acha tuangalie kwenye ukurasa wa Tina. Tina ameandika nini basi huko kwenye ukurasa wake? Kwa wale msiomfahamu, Tina ni huyu hapa, ambapo kwa sasa hivi anaigiza kwenye moja kati ya tamthilia za Azam, lakini pia anaendelea kufanya stand up comedy pale Cheka Tu.
Haya, nimesharudi sasa. Anayejijua ameanua kijora changu pale kwenye kamba, naomba aingie ulingoni.
Huyo ndio Tina ambaye na yeye yuko pale Cheka Tu. Hawa dada wako funny sana, Tina na huyo mwenzake Esma ambaye ni koweka wake. Sasa yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba ukikaa chini ukafikiria kuhusu ndoa, na nikukumbushe kwamba maneno ameandika baada ya ilo sakata la mke wa Baba Levo kuibuka jana usiku. Ameandika kwamba ukikaa chini ukafikiria ndoa kwa jicho la kibinadamu na ukutazama maisha ya baadhi ya wanandoa na matendo yao kwa usiolewa, unaweza sema sitakaa niolewe. Zingatia macho ya kibinadamu. Hivyo itoshe kusema ndoa sio rahisi kwa macho ya nje, lakini bali unaweza imudu ndoa kiroho tu na endapo umepata mtu sahihi. And then kwenye caption pia akaja kuongezea ujumbe mwingine ambao unasomeka, ambao bado kuoa ama kuolewa, hebu tujitahidi sana kuwa na nguvu za rohoni. Tuliza kichwa kabla ya kufanya maamuzi ya kuoa au kuolewa, hasa kwa kizazi hiki. Wengi wanajutia maamuzi yao, wengine wanakutana na matatizo, amini mazito. Hakika ndoa bila neema ya Mungu utaichukia. Mungu atupatie watu sahihi, Mungu atupe neema na nguvu za rohoni, lakini pia tujitahidi sana kujimudu tu wewe binafsi, hata kama hata kwa mahitaji yako muhimu tu kabla kuingia ndoani. Sijui umemuelewa hii sentensi ni nzito sana hii, kama umesikiliza pia kwa jicho la rohoni kwa sikio la rohoni. Anakuambia kwamba tujitahidi kujimudu sana sisi binafsi kabla tujaingia kwenye ndoa. That means kwamba ukiwa una hela utaenda kwenye ndoa kuteseka, kwa sababu utakuwa una date for help and not for love. Kwa hiyo hata unyanyaso utabaki hapo. Kile nilichoambia mwanzo. Anaendelea kwa kusema kwamba usiwaze kutimiza ndoto zako ukifika kwenye ndoa, pale haziwi zako zinakuwa zenu. Asanteni. Alafu akaandika kwamba ameandika Christina Rogat na sio Tina Rogat. That means kwamba ameandika wakati yuko serious ile mbaya. Sasa comment ni nyingi sana, sawa na baadhi ya comment zimeandika waraka kabisa wakizungumzia hiyo issue ya ndoa. Kuna huyo anasema ndoa ni ya wateule wachache tu, wengine hamziwezi. Kuna huyo anasema kwamba acha kuzunguka zunguka bwana, tuma card tukuchangie binti. Sasa okay, wanataniana, huyo ni comedian mwenzie. Sawa, so baadhi ya watu wengine unajua watu wengi hawaelewi kwamba mchepuko anayezungumziwa hapo ni yule msanii wa Cheka Tu. Okay, tukiachana na haya yote sasa utaniuliza kwamba wao wamejuaje kama Asma ndiye ambaye anazungumziwa pale? Wao wamejuaje kama Asma ndio mchepuko? Kwanza nikukumbushe kwamba tayari hii issue ilikuwaga tayari imeshazungumzwa sana kwenye mitandao kwamba Esma bwana yuko na affairs na Baba Levo, lakini leo kupitia Wasafi FM imethibitika zaidi. Hebu wasikilize kwanza mashamshamu hapa wakiwa wanaijadili hii issue.
Kama kuna tukio hapa limetokea la Baba Levo, wewe siwezekani mimi nikatoka China moja kwa moja nikapeleka zawadi kwa mchepuko. Na akili gani mimi? Kama sijarogwa ni nini?
Wewe umesemaje? Umesema mnachezewa nani? Hawachezee nyie. Nyie wenyewe mshajichezea toka zamani. Hawachezee nani?
Tunaharibiwa hivi mambi.
Haya, Baba Levo kamchezea nani?
Baba Levo bwana, shemeji yetu bwana Salma Mdoli,
Ehe. Salma Mdoli ndo mke wake. Ndo Mama Ruby.
ndo mke wake.
Mhm.
Salma Mdoli ameandika kitu kimoja. Kuna story ambayo inaendelea.
Inaendelea story gani? Hebu tugaiane umbea kwamba tumpe na yeye Baba Levo.
Baba Levo alivyotoka China safari ya mafanikio mwaka jana, kuna zawadi ambazo alinunua nyingi, au sio?
Huwa hapana kata machola ugoro. Mhm. Ndio.
Wote tukaona kwamba labda atazipeleka kwa nani? Kwa mkewe. Kapeleka kwa mchepuko Asma.
Hey, Baba Levo ana mchepuko. Baba Levo basi badilisha dini tukujue tu kwamba wewe Muislamu utake watu wawili.
Anaitwa Asma.
Ha, kumbe Baba Levo naye ana mchepuko.
Sasa Salma Mdoli ndo akawa akaandika hivi: nadhani ulikuwa unataka kutrendi kupitia mimi, sasa nimekukalia kimya sana mdada mwenye nuksi, una bahati ya kupata mwanaume, ushangaika vya kutosha, sasa unaingilia familia za watu.
Makubwa.
Kwa hiyo manake kwa mujibu wa mke wa Baba Levo ni kwamba huyu Asma yeye ni kuruka na ume za watu ni kitu cha kawaida.
Eh? Cha kawaida, hana nyota, hana bahati, nuksi zimemjaa, apati bwana wa maana.
Zimemjaa.
Kwa hiyo kitu cha Baba Levo.
Kitu
Haya, huyu Baba Levo kaenda kufuata nini wakati mwanamke wa Baba Levo mzuri kweli kweli, maridhawa mwanamke Baba Levo.
karogwa.
Amerogwa na nani na yeye macho yamemtoka kama anatunga uzi kwenye nani?
Nyingine akawa ameandika ulikuwa unataka madaraka kwa muda sana.
Ha.
Akasema, akaandika tena, ambaye shemeji yetu nani, Mama Ruby, ulikuwa unataka madaraka, manake si ndo ya ndoa ya Madaraka.
Ehe. Mama Ruby. Madaraka ya nini alikuwa anataka huyo Asma sasa? Haya, Kumtaka bwana.
Yaani manake ni kama Mama Ruby alikuwa anamjua muda mrefu.
Baba Levo, tuliza pua ndugu yangu,
Sasa Esma alikuwa anajipenyeza ili wakae level moja na mama nani? Na Mama Ruby.
Ndio, na Mama Ruby.
Ehe. Kwa muda sana umesharoga vya kutosha.
Wanajuana sasa, ndo analogwa sasa ule bwana. Ndio maana akili zake zaingia zijakaa.
Umenifanyia ushenzi wakati nina ujauzito.
Wakati na ujauzito wa mtu wa mwisho.
Ehe. Maanake hapa umenifanyia wakati wa ujauzito, maanake karogwe ili ujauzito ufanye nini?
Wanaume nyie.
Upotee.
Upotee na kashindwa katika jina la Yesu.
Mama Ruby akasema lakini Mungu alikuwa upande wangu.
Ndio.
Mpaka sasa umetoka kwenu kutengeneza, kuharibu familia za watu.
Ndio.
Nao anapewa Asma.
Anapewa sasa huyo Asma, mchepuko wa Baba Levo.
Ametoka kwao kupendekeza. Kwa kumbe Esma, Dida kuna neno hapa. Ukiambiwa anaitwa Asma, Nimechanganyikiwa kidogo hapa.
Asma so Esma, Asma.
Kuna neno hapa Dida hujalifafanua vizuri.
Hebu sema kwanza.
Hivi mtu akikwambia umetoka kwenu kunitengeneza,
Ina maana naye mtoto anaangalia, naye anachungulia kwa uzuri, amekuona.
anaangalia
Bishosti umeenda kumtengeneza.
Anasema kwamba kuharibu familia za watu. Nao walai sikukalii kimya. Mama Ruby kaapa kasema walai sikukalii kimya.
Basi sawa, habari ndo hiyo Baba Levo. Baba Levo umeambiwa na Dida nani, tuliza pua. Yaani baba, Jesus. Baba Levo mbona unavumiliwa wewe afu unafanya mambo ya ajabu jamani? Don't do that Baba Levo. Hebu usimfanyie hivyo huyo mtoto wa kike. So guys, mimi sina la ziada na niwatakie tu wakati mwema. Bye bye.